Mtazamaji wa Khamsa TV, hii leo katika Khamsa TV tunafahamu Yanga wameshinda goli 2-0 dhidi ya Marumo Gallants katika mchezo wa kwanza nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwenye laini hapa nimemtafuta Charles Boniface Mkwasa Master, aliyekuwa kocha wa Yanga, aliyekuwa mchezaji wa Yanga, aliyekuwa katibu wa klabu ya Yanga. Kwenye laini hapa simu yake inaita. Charles Mkwasa, hello kwenye line.
Hello.
Habari za jioni Mr. Mkwasa.
Mzuri mzuri bwana.
Unaongea na kijana wako hapa Khalidi Msabaha.
Ndiyo bwana, habari za kutwa?
Bana, namshukuru Mungu, habari za masiku.
Ah, salama tu bwana.
Bana, mimi nimekupigia nipate maoni yako mawili matatu kiufundi. Umeifuatilia pia mechi ya Yanga na Marumo Gallants.
Ya, nimeifuatilia ingawa niko Morogoro, lakini nimeifuatilia vizuri.
Na umeona nini kiufundi katika mechi hii? Ukiangalia mzani Yanga na Marumo, nini hasa umekiona?
Ya, nafikiri kwanza kulikuwa kuna shida kwenye final stage kule kwenye kumalizia kule. Ni kwamba alikuwa anabaki striker mmoja na alikuwa anakosa support kwa sababu wale walikuwa wanamsupport kwa mara nyingi anapokuwa labda striker kama Mayele alikuwa anampata mpira mbele, basi akiangalia kushoto kuna mtu, kulia kuna mtu, matokeo yake anaweza anakuwa anapiga kwa mbali. Kwa hiyo chance nyingi zilikuwa zinapotea, na kipindi cha pili nadhani walikuwa wamejirekebisha na waliweza kusogeleana na kuweza kutumia nafasi walizozipata. Kwa hiyo it's a credit kwa timu na wamefanya vizuri, mwanzo sio mbaya. Ingawa wale walioanza kwanza walitaka kupunguza ile kasi ya Yanga kwa sababu walikuwa wame slow down game na Yanga nao wakawa wameingia katika mtego wao. So Yanga walikuwa wameanza mapema kufanya pressing, nafikiri magoli yangeweza kupatikana mapema, lakini sasa wale wakawa wana delay, wanakuwa delayment tactics za kuzuia, yani kufanya ule mpira usiwe na kasi. Kwa hiyo na Yanga nao wakaingia kwenye huo mtego, lakini nadhani kipindi cha pili wakawa wamebadilika.
Unazungumziaje mechi ya marudiano kule Afrika Kusini, Soweto?
Mechi ya marudiano of course ina bado ni mechi ngumu, sio kwamba wameshapata goli mbili basi wameshapita, bado mguu mmoja uko kule, mguu mmoja uko ndani. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuweka determination na sio kucheza kwa kufanya defending, kwa sababu unapokuwa kwa mfumo wa kudefend, maanake mtu yote anafanya mistake moja ikawa shida, au mtu bahati mbaya labda inaweza kutokea kama mtu kaushika au yoyote ikawa sababu, na kwa sababu ni mechi ya ugenini inatakiwa yani kuwa na kwanza kwa slow down, kwa sababu wale lazima wataanza kwa nguvu. Na wao wakianza kwa nguvu na wenyewe nao wasiende kwa nguvu. Kwa hiyo kikubwa ni wacheze kwa yani kwa kuslow ile game iwe simple yani, lakini kwa umakini sana. Lakini wakisema watake kuwafuata wale, kwa sababu wale watataka kupata goli within 15 minutes, wacheze kwa nguvu. Unaona? Kwa hiyo kikubwa ni Yanga sasa wanachotakiwa kufanya ni kwamba wacheze kwa ku slow down ile game iwe kama walivyofanya wao hapa. Unaona first half walikuwa wanachelewesha mpira, wanatoa pasi kwenye defensive way, wanacheza hivi, pasiana hivi, ile tempo ya game inakuwa iko chini. Lakini sasa wanaporudi wale, kwa sababu wameshafunga goli mbili, lazima watajiachia. Kwa hiyo kikubwa wafanye marking katika concentration katika first half, na pia sasa wajaribu kujifunza pia kufanya counter attack ya kutosha, ili wale watakapokuwa wamekuja wote na wenyewe wafanyie counter attack, kwa sababu kufanya counter attack inaweza kuwafunga, kwa sababu na wengi watakuwa na tamaa kwenda mbele kufunga.
Na wakati mechi inaanza, wewe ulitarajia kama Yanga ingeshinda tena kwa idadi hii ya magoli?
Mimi nilikuwa natarajia kama Yanga ingeshinda, ukiangalia na namna ambavyo wanavyocheza Yanga na namna ambavyo matokeo yalikuwa yamepita. Niliamini kabisa kwamba Yanga wana nafasi kubwa kuweza kushinda wakiwa na support ya washabiki wao. Nilikuwa najua, lakini sikuweza kuwa najua kama ni maji ngapi, lakini kwa vyovyote nilijua kama sio moja mawili anaweza kupatikana. Kwa sababu kwanza najua Yanga wako na attacking force nzuri, kwa maana ya kwamba wanapokuwa uwanja wa Taifa pale wanakuwa wanatumia sana flanks. Umeona? Kwa hiyo kutakuwa kuna na wale nao sio wazuri katika back line, ni wazuri wakipata mpira wakiwa wanaanza. Lakini kwenye kufanya marking inakuwa tabu kidogo, na ndio maana Yanga walipata nafasi mbili tatu, hata mwanzo walipata nafasi, lakini bahati mbaya walikuwa wanawaacha, pia ni pasi nzuri, matokeo yake mpira na mtu anapiga mbali au mpira anapotea.
Unamzungumziaje Fiston Mayele? Katika kipindi cha kwanza alionekana kukosa magoli mengi sana.
Nasema Mayele anakosa support.
Kwa sababu anapokuwa anapata mpira, supporters wawili ambao labda wale wanakuwa kama ni na mawinga wa kuingia ndani wanakuwa wako nyuma yake. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba wakimbie katika side run, yani ikiwezekana wamuoverrun nani Mayele ili apate chance katika eneo la kule mbele. Lakini sasa unakuta akiupata mpira yeye bado wale wanachelewa kuingia ndani, wanakuwa wako nje, wako mbali. Sasa matokeo yake anaogopa akikaa nao mpira anaweza kanyang'anya, kwa hiyo matokeo yake anajipigia mbali, alafu matokeo yake mpira unapotea. Lakini ingekuwa wanakuwa na ile quick speed of support, yani speed of support kwamba akiupata na wanamuunganisha, yani akigeuka kushoto kuna mtu, akigeuka kulia na mtu, kwa inakuwa ni option yake ya kuweza kumpa. Na pia nadhani kuna kwenye set attacking set zone kulikuwa kuna yani losing of the balls, mara nyingi pasi kwa zinapotea potea kidogo.
Na Tuisila Kisinda amelaumiwa sana leo.
Ya ndio hivyo, unajua mwanzo walivyoanza hawakuanza vizuri sana, kwa sababu kama nilivyokuambia wale walikuwa wame slow down game, wame slow down ya Yanga nao wakaingia, umeona. Na ukiangalia lakini hajacheza vibaya kwa sababu yeye ndo ameseti goli la, nafikiri goli la kwanza ndo ameseti yeye kwa utulivu wake. Hata utulivu kama ule ungekuwa toka mwanzo, nadhani alikuwa anapata magoli kipindi cha kwanza.
Na sabu ya wachezaji wanne uliiona ya Profesa Nabi, wanamuita wenyewe profesa, na wewe ni master, unamzungumziaje Nabi sabu zake?
Nabi ameprove fine, sijaona tatizo lake. Ni kocha ambaye anajua anachokifanya na anaelewa na ni mzuri katika pia kuangalia na kusoma. Sasa unajua wakati mwingine hizi kazi zetu hizi unaangalia una kama una gamble hivi kufanya substitution. Lakini sasa naona kila anapofanya yeye inakuja vizuri. Kwa mfano kama leo alianza kumtoa left fullback akamuingiza fullback mwingine. Sasa unaweza kujiuliza fullback yeye kuna shida gani? Kwa nini yeye ndio atafanyisha kufunga? Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ame plani zake zinakwenda vizuri. Kwa hiyo amezi set na zinaonekana zinakwenda vizuri.
Mechi hii imekukumbusha wapi pengine?
Mechi hii kwangu mimi imenikumbusha kuna kipindi tulicheza na Mamelodi Sundowns, wakati huo ndio bado inamilikiwa na mama mmoja hivi, alikuwa mzungu South Africa. Tulitoka nao 3-2 kule South Africa, alafu tukaja tukatoa ikawa draw hapa 3-3 nafikiri Dar es Salaam. Kwa hiyo ikawa inanikumbusha namna gani ambavyo tulijaribu kucheza, kwa sababu tulivyoingia sisi wao walikuwa wanaogopa. Kwa hiyo tukafunga, wakatufunga tukarudisha mpaka dakika kama zingezidi dakika 5 pengine tumeweka 3-3 kule. Lakini sasa bahati mbaya tukaishia na goli 3-2. Sasa tulipokuja huku tukapata tafuta goli moja. Sasa bahati nzuri tukapata goli 2. Lakini tukafanya defense ikafanya uzembe, wakarudisha goli 2 zile, wakawa wao wamepita.
Hiyo ilikuwa ni Yanga wakati wewe ukiwa kocha ama ukiwa mchezaji?
Wakati nikiwa kocha. Hii juzi juzi tulikuwa na Miziro na tunasaidiana naye pale.
Nahitaji pia maoni yako kuhusiana na hili swala la Feisal Salum Feitoto. Yanga haina Feitoto hivi sasa, kuna pengo?
Pengo lipo lakini limekuwa covered. Yaani pengo lipo kweli kwa sababu ana vitu vingine watu hawana. Na ambao wanacheza na wenyewe nao wana vitu vingine yeye Feisal hana. Lakini alikuwa na contribution nzuri, ana contribute vizuri kwenye timu na alikuwa na mchango mkubwa kwenye timu. Kwa hiyo ile absence yake kweli kuna gap, lakini sasa limezibwa vizuri na mtu alikuwa ameziba na ameziba vizuri na anapata matokeo. Kwa hiyo inaweza isionekane sasa kama kuna umuhimu wa Feisal tena.
Na kwa kesi yake jinsi inavyoenda, wewe una mtazamo gani katika hili? Maamuzi gani unahisi yatakuwa na busara na kutoa nafasi kwa pande zote mbili, maisha yaendelee?
Mimi nafikiri kutumia busara tu, kutumia busara kuangalia namna gani ambavyo linaweza likaenda, kwa sababu mpira bwana ni mchezo wa furaha na sio uadui. Kwa hiyo leo na labda kuna timu inamtaka atakwenda, pengine kesho na kesho kutwa itatokea tatizo tena atarudi tena huku. Kwa hiyo unapotaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima uwe na consensus, yani maelewano ya pande zote mbili. Mimi nadhani yani wanasema mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja. Kwa hiyo mmoja lazima ajirudi ili waweze kwenda mbele. Lakini kwangu mimi ninavyoona Zaidi ni kwamba yeye sasa ile nani yake, ile match fitness yake na zile art zinapotea, kwa sababu mpira is always ni mambo ya timing. Kwa hiyo kama anakosa kucheza mara kwa mara, basi na ile graph yake inakuwa ina drop. Sasa mpaka kuinyanyua kufika katika ile level ambayo alikuwa nayo zamani, inaweza isichukue rahisi, itachukua muda tena.
Nakushukuru sana Charles Boniface Mkwasa Master.
Haya Msaba, nashukuru, asante sana.
Wape salamu huko Morogoro.
Karibu sana bwana, tunakula mahindi ya kuchoma tu.
Nitakuja hapo. Morogoro ipi upo?
Morogoro mjini tu, Kingolwira huko.
Kingolwira nimeshafika hapo ise.
Mkambarani hapa.
Basi nitakuja hapo, kuna mjomba wangu yuko hapo.
Sana, karibu sana.
Haya, asante sana.
All right.
Naam, huyo ni Charles Boniface Mkwasa Master. Tumezungumza naye vitu vingi, bila shaka umeweza kufahamu. Sasa na kusihi tu subscribe, hakikisha unakuwa nasi. Tutakuletea tena vitu vingine vizuri zaidi. Mimi ni Khalid Msabaha.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.